Ivan.
Ethan.
Ati?
Ethan.
Ethan.
Eh,
Ongea na Ethan wako.
Hello babe.
hello.
Eh, rada, kwani siku hizi umeniita hii? Umeniitaje kwanza?
Ai, kwani huu niamini?
Hello, hello guys, once again toka Ondieki Kenya. Welcome to Ondieki Kenya. So for the new coming subscribers, manze, make sure you hit the subscribe button. For the returning subscribers, nawaambia I love you so much. So guys, manze, leo niko hapa na fan wetu hapa amesema kwamba pia yeye anataka tujaribu confirm kana kwamba kama anafanya nini, kama mtu wake pale anampenda ama anamcheza. So before that, wacha kwanza tujue hata anaitwaje, anashinda vipi. So Maji, unaitwaje?
I'm Prince Lenny.
Prince Lenny.
Yeah,
So Prince Lenny uko aje?
niko best. Rescue.
Wewe ni msanii?
Eh, mimi ni msanii.
Eh, msanii bwana. Hapa nje bwana, hewa ya wasanii naona inachukuliwa mbio sana.
Ah, si wasanii wote. Unajua kuna wasanii wengine tuko loyal. So we have to maintain mama, si unacheki?
Okay.
Yeah.
So Maji, huyu demu wako anaitwaje? Anakaa wapi? Unaweza tuelezea kidogo?
Kwa demu wangu anaishi hapa Nairobi. So for work. Yeah.
Anafanya kazi gani?
Yeah, super.
Anafanya super.
Yeah.
Okay, mbona umeona kwamba tujaribu kumpigia simu tuone kama atakujaza? Kwani kuna red flag umeona mahali?
Yeah. Some recent days from back. Kuna design tu mawasiliano haikuwa inaenda poa.
Yaani hamkuwa mnaongea vizuri kama kitambo.
Yeah. Yeah.
Wah. So sasa anakaa wapi?
Tuko Kangemi sahi.
Unakaa?
Akaimara,
Unakaa wapi bro? Mbona huko na demu wako?
akaimara, si unajua sahi bado mambo aliteka sawa kwenda majanuari.
Oh, ndo unajitafuta.
Yeah, kwenda majanuari hivi anaweza kaa mama niweke kwa nyumba sasa.
Oh.
Yeah.
So unataka kuingia na yeye kwa nyumba kama unajua.
Ako sawa ama vipi?
Okay.
Yeah.
So kitu utafanya utaniwekea namba yake hapa. Utaniwekea namba yake hapo so ili tuweze kujaribu tuone kama anakucheza ama anakupenda. So in the meantime you guys endelea kusubscribe, make sure you like, you comment. Kulingana vile unaamini kuna mapenzi ya ukweli kweli, tukutane comment section. So namba yake ndio hapo, wacha tumpigie. Na imeingia. Anaitwa Sheila.
Yeah.
Odemo anachukua kweli call? Ama ni vile ni new number?
Maybe.
Hello?
Hello.
Ni aje?
Poa.
Uko sawa kabisa?
Eh, niko salama, ni nani?
Nimepewa na namba yako na mtu wako. So alikuwa anataka kukusalimia kidogo. Yajue mnashinda vipi, uko aje?
Oh, niko salama.
Umepokea salamu zake?
Eh, nishapokea. Kwani yeye alishindwa kunisalimia na simu?
Asi hivyo ni vile leo tumekuwa tuki surprise couples. Ndio maana hata tulikutana na yeye on time isivyo akafeel kwamba pia ku surprise pia tumuongeze ka kitu ndio upate hiyo surprise. Lakini kwa njia moja tu uweze kusema jina yake ni nani.
Ai, si anajua jina yake. Si anajua ni yeye peke yake hapo.
Ndio anajua jina yake ndio, lakini since hiyo kitu tumekuwa tukifanya hivyo na that's maybe the right procedure ya kufuata, maybe ndo mtu apate gift, apokee hiyo gift, aseme jina ya mtu wake, so hivyo ndio ikuwe perfect match maybe. Umenielewa?
Ai. Hebu mpe simu nimuongeleshe.
Au utaongea na yeye after umeongea jina yake,
Sasa kuongea jina pia iko na haja kweli?
si ndio? Imagine,
Ama yeye siku hizi ndio aniamini?
sorry, si ati ni hivyo, si ati ya kuamini.
Ai, na mbona basi ameamua kufanya hivyo?
Usimchukulie vibaya sababu Leo hata sisi tumekuwa tukigift watu kutoka asubuhi hivyo.
Ah, mwambie hiyo gift akuje nimbaie.
Si ati hiyo ni gift mami, si ati hayuko capable maybe kununua. Ni gift. Unajua gift ni kitu mtu anakupea maybe kwa kukukubali. Yeah.
Ai. Mi sioni haja ya kutaja jina. Mwambie ni yeye tu wako. Hakuna mwingine.
Nikuulize, una date maboy wangapi?
Si ni yeye tu. Sasa nyinyi mko wapi?
Sasa na kama ni
Mmepatana wapi na yeye?
tumepatana yeye kwa njia, si nakwambia kama ni mtu mmoja una date.
Njia gani sasa? Si niambie tuko hapa na hapa.
Tumekutana yeye tao basi. Alikuwa anaenda shughuli kidogo, so hata sisi tumekuwa hii town leo. Tukifanya fanya hiyo challenge. So si una date tu mtu mmoja lakini.
Eh, ni yeye peke yake.
Si basi useme juu jina yake mami, juu sasa hata tuna waste time.
Ai, sasa si anajijua yeye. Mwambie tu tupatane kwa nyumba jioni. Ah.
Si hivyo mtapatana ndio, lakini yeye amekata simu. Anasema mpatane kwa nyumba, kwani mpatane mlikubaliana leo ilikuwa mkutane?
Ah, ah.
Demo anakaa kichwa ngumu. Naona vile anatuchukua huku anaturudisha kule, lakini nitampigia tena. Naona amekata simu.
Sawa, mpigie.
Acha nimpigie tena. Wacha nimpigie sababu anadhani kana kwamba akikataa pia ni sawa. Akitaka kuchukua tutajua tu anakucheza. Atachukua kweli? Hello? Mami,
Yes.
fanya aje?
Eh.
Isikuwe ngumu sana. Wacha tu sema tu jina yake alafu tuone vile itakuwa. Si kitu ngumu lakini we ni mtu uko loyal, si ndio?
Ah, sasa itakuwa aje na anajua sicheat. Sasa au kama yeye anapatana tu na watu random tena anawapea namba watu wengine.
Anajua hatujasema tuna cheat.
Au kama amewapea sasa amewatrust nyinyi na mkiniiba yeye atafanya nini?
Tutakuiba kwa simu kweli? Si yako hapa, ukisema jina yake mtaongea na yeye.
Eh,
Wewe sema tu jina yake sababu ya time, tafadhali.
Ethan,
Ivan.
Ethan,
Ati?
Ethan.
Ethan.
Eh,
Ongea na Ethan wako.
Hello babe.
hello.
Eh, rada, kwani siku hizi umeniita hii? Umeniitaje kwanza?
Ai, kwani huu niamini?
Ai, kwani siku hizi naitwanga hiyo jina kweli?
Eh, I'm sorry.
Hey babe, surely. Yaani fanya aje?
Ah, like sikuwa serious. I'm sorry.
Ah, we fanya aje? Usha mess in fact.
Ah, nimesema I'm sorry.
Yaani after all this ulikuwa unanidanganya, si ndio?
Ah, ah.
Ai, umenikosea bana. We fanya aje?
Ah, ah, wewe kuja tuongee, si kuje hao tuongee, si nimesema I'm sorry.
Ah, fanya aje? Soli hezi niponya. Fanya aje?
Sasa sijafanya kitu kingine mbaya, kwani jina ndo inafanya una jam?
Ah, hiyo jina hapana. Fanya aje?
Eh,
Eh, nikikuja tu yani hakuna kitu tunaweza ongea in fact. Wewe fanya shughuli zako na mimi nifanye shughuli zangu.
sasa hizo ndo gani? Si nimekwambia I'm sorry.
Eh, hapana. Yey.
Si tuliagree mtu akifanya makosa kuna kuomba msamaha, so like I'm sorry.
Ai, wewe fanya tu mambo zako, mimi sitaki story mingi.
Wacha Ethan atakuja muongee, sawa?
Ona, ona, ona sasa wewe kitu umefanya ungwa hii.
Wacha Ethan atakupigia simu ya my attend. Mimi sikukuambia usikae loyal. Siku njema. Umeona vile kunaenda? So, my G, msanii,
Ni sawa.
unasikiaje like imekuwaje, roho yako ikoaje?
Siwezi sema mingi tu lakini inauma in fact.
Okay. Guys, umeona vile kumekuwa. Tulikuwa tuna expect kwamba huyu msanii mtu wake ni loyal, kumbe Mtu wake si loyal. Unaona amesema ati huyu jamaa anaitwa Ethan na tuko na Lenny hapa. So kama unaona kwamba mtu wako anakucheza, una feel kwamba instinct zinakuambia kwamba anakucheat, anakucheza, namba ndio iko hapo chini kwa video, utafute alafu tuweze kufanya hii challenge. So mte kama huja subscribe, make sure una subscribe, una like, una share, una comment. So peace.